Amjambo tena, nataka niwasalimu mara nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Nawakaribisha kwenye channel hii ya Dr. Wilson Swahili Channel. Moyo wangu unamshukuru Mungu na nafsi yangu inamwamini Mungu kwa yale ambayo yako mbele yetu, yale ambayo tutawezesha kuyafanya. Sasa wewe mtazamaji na msikilizaji wa channel yangu hii na hata mwenye kutenda mambo ambayo nafundisha hapa, na kukaribisha. Nataka Mungu wa shukurani kwa ajili ya kupatia wewe fursa ya kutazama video hizi na kuweza kuzipeana hata kwa watu wengine ili waweze kupokea kitu pale, huenda ikawa ni jibu kwao, ikawa ni msaada katika maisha yao. Karibu. Sasa leo nazungumzia habari za wanaume wa kiroho na wanawake wa kiroho. Ni mambo ambayo watu wengi wameshuhudia na watu wengine wanasema hakuna vitu kama hizo. Lakini nataka niwaambie kwamba ni kweli hayo mambo yako. Sisi ambao Mungu ametujalia kuwa na ufahamu kidogo tu, siwezi kusema mwingi, sema ufahamu mdogo kwa sababu hatujui yote, lakini yale ambayo tunajua ni yale Mungu ametuwezesha kujua. Sasa yale ambayo nimeshajua na Mungu ameniwezesha ni kwamba hayo masuala yako. Watu wanaoana kiroho unakuta kwamba ndoa zao za kimwili zinakuwa na matatizo. Unakuta wanawake walio na wanaume wa kiroho ndoa zao hazina amani, ndoa zao hazina furaha, ndoa zao zimejaa machungu. Mambo yao ya maisha yanapitia shida nyingi. Ugumu mwingi wa maisha unatokana na kuwa na misingi mibaya katika ndoa. Iwapo kuna mtu wa tatu asiyeonekana katika ndoa, ni lazima kutakuwa na matatizo katika ndoa hiyo na pia katika maisha mengine ya watu. Katika maeneo za kibiashara, maeneo za kazi, mahali popote utaenda, kutakuwa na mambo mengi sana ambayo yanachangia kutokuwa na amani katika maisha ya watu wale. Hivyo basi, kuna wanaume wameolewa na wanawake wa kiroho na kuna wanawake wameolewa na wanaume wa kiroho, kiasi ya kwamba unaweza kuwa hapa na mke wako yuko hapo na mtu mwingine anafanya penzi na yeye usiku huo ukiwa hapo, lakini wewe huwezi kuelewa. Unaweza ona mwanamke anafanya na penzi ya mumeo na wewe hutaelewa, lakini kuna vitu vingine vinafanyika practically kiasi ya kwamba unaweza kutazama hivi na ukaona kwa macho, na ukaona michezo ile ambayo anacheza, na ule Mungu akikujalia ukiamka na kuona vile inaenda, unashangaa na huyu anacheza mchezo gani huu wakati ambapo ni masaa ya kulala. Basi huyo ni mtu ambaye ako katika kutembelewa na mume wa kiroho au mke wa kiroho. Sasa haya matatizo yanasababisha sana ugumu wa ndoa, kuharibika kwa ndoa. Hata wanaume wengi hufa, wanawake wengi huondoka duniani, watu wengi huumia, hupata madhara, nguvu za kiume za wanaume wengi hupotea, mashaka mengi huingia katika maisha ya watu, watoto wengi hupagawa na biashara nyingi huharibiwa, maisha hakuna furaha, ni uchungu tupu, maumivu tupu ndio inajaa katika maisha yale. Ni vitu ambavyo vimechangia madhara mengi sana katika maisha ya watu. Unaweza kuwa na jambo lile miaka mingi, una miaka 50, miaka 40 hujaioa wala kuolewa. Unasema unamngoja Mungu. Hata wengi wako makanisani. Wengi wako makanisani ya kiroho wanasema wakati wa Bwana ndio sawa. Mtu anakuambia miaka 45 hajaolewa, hajaoa. Anakuambia wakati wa Mungu ndio wa sawa. Basi unashangaa kipindi hiki wakati wa Mungu ndio wa sawa. Na ukiangalia maandiko, wakati wa Mungu unaitwa sasa na siku ya Mungu inaitwa leo. Sasa huo wakati ambao tunangoja wa Mungu utakuwa ni lini? Wakati wa Mungu ndio sasa na unazeeka. Wakati wa Mungu ndio sasa, ndio wasawa, na mambo yanaenda kombo. Unakaa ukingoja Mungu atakuja kusaidia, lakini Mungu atakusaidia kupitia kwa maarifa kama haya ambayo ninayaweka hapa. Kama kuna mambo kama hayo yamekuwa yakitendeka maishani mwako, naitwa Daktari Wilson Tayo, niko hapa sehemu za Mombasa, hapa Mombasa South, na ninawakaribisha. Kanisa letu linaitwa Kingdom Champion Ministry. Liko hapa maeneo za Float. Ukitoka feri shilingi 50 ndani ya pikipiki unafika. Utaingia hapa na utasema mambo yako na nitakuhudumia. Nitakuhudumia na nitakuhudumia vile Mungu ataweza kunielekeza na vile Mungu ataweza kunisaidia. Nimesaidia watu wengi.
Imesaidia maelfu ya watu. Basi ofisi yangu imetembelewa na watu kutoka Marekani, watu kutoka Canada, watu kutoka Germany, watu kutoka United Kingdom, watu kutoka Italy, watu kutoka European countries kwa jumla, watu kutoka mataifa ya Afrika Magharibi kama Ghana, Nigeria, Sierra Leone, Ivory Coast, watu wamekuja kutoka Uganda, watu wametoka mataifa mbalimbali. Nimeona watu wakija kutembea kwa ofisi yangu kupata suluhisho. Watu wa Nairobi wamekuja, watu wa kila tabaka mbalimbali. Tuko Mombasa hapa. Nataka nichukue nafasi hii niseme kama kuna kitu kama hiyo inakusumbua, kuna huduma ya kiroho ambayo naweza nikakufanyia. Wewe kazi yako ni kusema una tatizo ile na unataka ile tatizo liondolewe. Uko tayari na umeamua. Sasa mimi nitakusaidia. Kuna huduma za kiroho nafanya za mbali, nafanyia mbali, na ukiwa kule tunaweza kutatua, na kuna huduma ambazo zinahitaji mpaka nikanyage mahali unaishi. Sasa hizi zinaitwa mobile services. Pia kuna huduma, kuna product recipe ambayo inaweza ondoa matatizo kama hayo na kutengenezea, alafu na dedicate, unaenda unaitumia kulingana vile nitakuambia, utaona hilo tatizo likiondolewa. Hakuna jambo ambalo halina suluhisho. Hakuna tatizo ambalo halina suluhisho, hakuna swali ambalo halina jibu, ila kwamba haujapata suluhisho kwa sababu Mungu bado hajakujalia. Hujapata jibu kwa sababu hujapata mtu aliye na jibu. Lakini utakapopata mtu aliye na jibu utajibiwa. Wacha Mungu wa mbinguni akutetee. Ukitaka kufanya order katika channel yangu, nambari ni 07, unajumlisha nambari ya Kenya ya 5 254, alafu unaweka 790, alafu 970, alafu 454. Hiyo ni namba ya WhatsApp, unatafuta pale, tutakusaidia na kuna vile tutakuelekeza ufanye order na niweze kusaidia kukutumia hiyo suluhisho ya mambo yanayohusu masuala ya ndoa za kiroho. Watu wanakuwa pamoja na sura za watu hawajui. Wengine wako na matatizo haya kiasi ya kwamba wanaingiliwa na wanyama, wanaingiliwa na wanyama. Sasa inakuwa ni jambo la hatari sana kupata kwamba maisha yako inaharibiwa wakati kuna suluhisho. Mungu akubariki na Mungu akusaidie. Karibu katika krusedi yetu ya tarehe 1, 2, 3, itaanza mwezi ujao. Tuko tayari, tunajiandaa na tuko tayari kukabiliana mapepo yaliyo anga ya Mombasa ili kuona vile Mungu ataokoa watu wake na kuleta uponyaji katika anga hii. Mungu awabariki sana, wape neema isiyo ya kawaida. Bwana watetee, apatie kibali na nguvu ili tuone Mungu atafanya nini. Asante, Bwana awabariki.